Na mpendwa mtazamaji wa channel ya Hope Channel Tanzania, nipende kukaribisha sana katika masomo mahususi yatakayokujia katika juma hili la Roho ya Unabii. Juma hili ni mahususi ambalo linatujia kutupatia mafundisho ya ukweli wa neno la Mungu. Na katika masomo haya tutajifunza ukweli kutoka katika kitabu cha Pambano Kuu. Masomo haya yatakujia chini ya mchungaji Thomas Mawazo Temba ambaye ni mchungaji wa mtaa wa Bagamoyo. Atatufundisha ukweli wa neno la Mungu. Na somo la leo la kwanza kabisa litakuwa na kichwa kinachosema kuangamizwa kwa mji wa Yerusalemu. Kuharibiwa kwa mji wa Yerusalemu. Nikukaribishe, karibu uweze kujifunza na kujua jinsi ambavyo mji wa Yerusalemu ulionywa kabla ya kuangamizwa kwake. Mungu akubariki, karibu ufuatilie masomo haya.
Bwana Yesu asifiwe, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Hope Channel, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ninapenda kwa namna ya pekee kukualika mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu katika mfululizo wa juma letu makini, juma la roho ya unabii. Na mimi ambaye ninazungumza nawe ninaitwa Mchungaji Thomas Mawazo Temba, mchungaji wa mtaa wa Bagamoyo. Na kwa hivyo ninapenda kwa namna ya pekee kukualika twende pamoja katika mfululizo wa masomo yetu, masomo ambayo tutajikita katika kitabu chetu cha mwaka, kitabu cha Pambano Kuu. Na somo letu la kwanza ambalo tunakwenda kuliangalia siku ya leo kama siku ya kwanza katika mfululizo wa juma letu hili makini linasema kuharibiwa kwa Yerusalemu. Na kwa hivyo kabla ya kuendelea zaidi, ni kualike mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu mahali ulipo tupate kuomba. Mungu mkuu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa nafasi nzuri uliotupatia. Lipo somo zuri ambalo Bwana unahitaji kutufundisha katika juma hili la roho ya unabii. Tunakualika kwa namna ya pekee, gusa mioyo yetu, tufundishe Bwana yale maneno ya uzima uliotuandalia watoto wako. Kwa jina lako Yesu, amina. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, somo letu limejengeka katika kitabu kile cha Luka sura ile ya 19 mstari wa 42 hadi 44. Anaanza kwa kusema hivi: laiti ungalijua hata wewe siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako, kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie juu jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Sikiliza, kumbuka somo letu lina kichwa kinachosema kuharibiwa kwa Yerusalemu. Nikupeleke, nikupitisha katika historia, mpendwa msikilizaji na mtazamaji kama vile ambavyo tumesoma katika fungu hili la Luka sura ya 19 42 hadi 44. Anasema, sikiliza, mwandishi anaanza kwa kusema akiwa katika kilele cha mlima wa Mizeituni, ndio Yesu aliutazama mji wa Yerusalemu. Sikia, mji uliokuwa na muonekano mzuri na uliojaa amani. Mji wa Yerusalemu huo ulitanda mbele yake. Ilikuwa majira ya Pasaka, anasema, na kutoka nchi zote wana wa Yakobo walikuwa wamekusanyika hapo kusherehekea sikukuu hiyo kubwa ya kitaifa. Katikati ya bustani na mashamba ya mizabibu na miteremko ya kijani iliyokuwa imepambwa kwa mahema ya mahujaji, viliinuka vilima, majengo ya kifalme na kuta kubwa za mji mkuu wa Israeli. Anaendelea anasema, Ni kama vile binti Sayuni aliyeonekana kwa kiburi chake akisema, nimeketi malkia na sitaona huzuni, akijiona mzuri na akidhani kuwa yuko salama kwa sababu ya kupendelewa na mbingu. Sawa na wakati zama nyingi zilizopita, mwimbaji wa nyumba ya mfalme alipoimba, kuinuka kwake ni mzuri sana. Anaendelea anasema, ni furaha ya dunia yote mlima Sayuni, mji wa mfalme mkuu. Kusoma katika kitabu kile cha Zaburi ya 48 mstari wa 2. Majengo mazuri ya hekalu yalikuwa yakionekana vizuri sana. Miale ya jua lililokuwa likizama iliakisiwa na weupe uliofanana na theluji wa marumaru za kuta zake, na kuifanya rangi ya dhahabu ya lango na mnara na ncha ya mnara kung'ara. Ukamilifu wa uzuri ulisimama. Sikia, anasema kiburi cha taifa la Wayahudi ni mtoto gani wa Israeli ambaye angetazama mwonekano wa mji ule usipate msisimko wa furaha na kupigwa butwa? Lakini fikra za Yesu zilijazwa na mawazo mengine. Anaendelea anasema, alipofika karibu aliuona mji akaulilia. Ukisoma katika kitabu kile cha Luka sura ya 19 mstari wa 41. Katikati ya shangwe na furaha kuu ya Yesu kuingia mji wa Yerusalemu, wakati matawi ya mitende yalipokuwa yakipeperushwa hewani kwa madaha. Sikia, wakati hosana zenye nderemo na bashasha zilipoamsha miangu ya milima na maelfu ya sauti yalipomtangaza kuwa mfalme mkombozi wa ulimwengu, aligubikwa na huzuni iliyofichika, yeye mwana wa Mungu, ahadi ya Israeli, ambaye nguvu zake zilishinda mauti na kuwaita mateka wa mauti kutoka kaburini. Alibubujikwa na machozi, sio machozi ya kawaida, bali machozi yaliyotokana na uchungu mzito, yaliyotokana na maumivu makali yasiyovumilika. Ndiyo mpendwa msikilizaji, tunaona katika paragrafu hii mwandishi anavyoeleza wakati Yesu Kristo akiingia kwa shangwe katika mji wa Yerusalemu, mji uliokuwa umepambwa vizuri, mji ambao uliufurahia, ulipaswa kufurahia. Yeyote yule atakayeuona, awe ni mkubwa ni mtoto, alipaswa kufurahia mji ule, mji uliokuwa ni mzuri sana. Na kwa hivyo Yesu anapoutazama mji anatokwa na machozi, analia. Na kwa nini? Kwa sababu Yesu alipoangalia mji wa Yerusalemu, mji mzuri wenye nakshi, wenye kuvutia, machozi yalitiririka, kwa sababu aliona kabisa namna ya mji, watu wa mji huu walivyokuwa na kiburi, namna ambavyo wanajiinua. Yesu alipoutazama mji huu, mwandishi anaeleza alitokwa na machozi. Alijua kabisa mji huu sio muda utaangamia, utateketea. Sikia, kuharibiwa. Somo letu lasema kuharibiwa kwa Yerusalemu. Na unajua hapa mwandishi anajaribu kueleza ya kwamba watu hao walikuwa katika mji ule ni watu ambao walijiinua sana. Na unajua ukisoma katika Biblia yako katika kitabu kile cha Mithali, sikia rafiki yangu mpendwa, hiki nacho kilitokea kwa watu hawa kama matokeo ni moja ya mambo yaliyosababisha anguko katika mji huu mzuri wenye kufurahisha. Katika kitabu kile cha Mithali, sikia rafiki, Mithali sura ile ya 29 mstari wa 23 anasema, kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu hataheshimiwa. Yesu Kristo anapoingia katika mji ule na vile ambavyo mji ule unakuwa kama vile binti Sayuni alionekana kwa kiburi chake akisema, nimeketi malkia na sitaona huzuni, akijiona mzuri na akidhani kuwa yuko salama kwa sababu ya kupendelewa na mbingu. Kiburi ni moja ya sababu ambayo inapelekea kuharibiwa kwa Yerusalemu. Na Yesu Kristo anapoingia katika mji huu aliliona hilo. Na unajua Yesu Kristo akalia. Wakati fulani napata picha hata wale ambao wanamuona Yesu Kristo akilia, akiulilia Yerusalemu, walishindwa kumuelewa kwa sababu hawakujua analilia nini, wakati mji ni mzuri, mji umepambwa vizuri, na yeye anakwenda na kupokelewa vizuri. Nataka nikuambie rafiki, Yesu Kristo alipotazama kiburi cha mji huu kama vile binti Sayuni, aliona kabisa si kitio muda mrefu, hakika mji huu utaharibiwa. Sikiliza, anaendelea anasema mwandishi, machozi yake hayakuwa kwa ajili yake mwenyewe, japokuwa alijua vema kule nyayo zake, anasema kule nyayo zake zikielekea mbele yake kulikuwa na Gethsemane. Anaendelea anasema mahali pa maumivu yake yaliyokuwa yanakaribia. Mlango wa kondoo ulikuwa mbele yake pia, mlango ambao kwa karne nyingi wanyama wa kafara walipitishwa, ambao ulikuwa tayari umeshafunguliwa kwa ajili yake ili apelekwe machinjoni. Soma katika kitabu kile cha Isaya sura ile ya 53 mstari ule wa 7. Sikiliza mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, anaendelea anasema, historia ya zaidi ya miaka 1000 ya upendeleo wa kipekee na utunzaji makini uliooneshwa kwa watu waliochaguliwa ilifunuliwa mbele ya Yesu. Historia hiyo. Kulikuwa na mlima Moria, mahali ambapo mwana wa ahadi, kafara asiye na ubishi, alifungwa juu ya madhabahu, ishara ya sadaka ya mwana wa Mungu. Pale agano la baraka, ahadi tukufu ya Masihi ilithibitishwa kwa baba yao watu walio waaminifu. Soma katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile 22 mstari ule wa 9. Anaendelea anasema, pale ndimi za moto wa kafara zilizopanda juu mbinguni kutoka katika sakafu ya kupuria nafaka ya Omani ziliweka kando upanga wa malaika anayeangamiza. Alama stahiki ya kafara ya Mwokozi na upatanisho kwa ajili ya wanadamu wenye hatia. Yerusalemu iliheshimiwa na Mungu kuliko miji mingine yote duniani. Bwana aliuchagua Sayuni, alitaka uwe makao yake. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, tunaona vile ambavyo Bwana alivyopendelea mji uwe Yerusalemu, akauchagua kuwa makao yake. Na kwa hivyo kwa upendeleo huu Yerusalemu ikainuka kiburi, kiburi ambacho kilishindwa kuwa kitu cha thamani mbele za Bwana. Na kwa hivyo kiburi hiki ndiyo kilipelekea maangamizi ya mji huu ambao Bwana aliuchagua kuwa makao yake. Ukisoma katika kitabu kile cha Zaburi 132 mstari wa 13, hebu fungua Biblia yako rafiki, Zaburi 132 mstari ule wa 13, sikiliza neno la Bwana linavyosema. Mstari wa 13 anasema, kwa kuwa Bwana ameichagua Sayuni, ameitamani akae ndani yake. Sikia, hapo ndipo mahali pangu paraha milele, hapo nitakaa kwa maana nimepatamani. Haleluya! Tunaona kabisa ni upendeleo wa pekee ambao Bwana anauonyesha kwa mji wa Yerusalemu, kwa Sayuni, ya kwamba nimepachagua hapo na ndipo mahali nitaweka makao yangu ya milele. Na kwa hivyo Neno la Bwana linathibitisha hilo katika kitabu hicho nilichosoma cha Zaburi 132 mstari wa 13. Na kwa hivyo watu wale wa Yerusalemu wakawa kama binti Sayuni aliyeinua kiburi chake juu. Sikiliza, anaendelea na kusema, kila siku damu ya wana kondoo waliochinjwa ilitolewa ikielekeza kwa mwana kondoo wa Mungu ajaye. Anasema pale Yehova alifunua uwepo wake katika wingu la utukufu juu ya kiti cha rehema. Anasema palikaliwa na ncha ya ngazi ya kimiujiza iliyounganisha nchi na mbingu. Utasoma katika kitabu kile cha Mwanzo sura 28 mstari ule wa 12. Anaendelea anasema, ngazi ile ambayo juu yake malaika wa Mungu alishuka na kupanda, sikia, na ambayo ilifungulia ulimwengu njia ya kuingia mahali patakatifu mno. Anasema ikiwa taifa la Israeli lingedumisha utii wake kwa mbingu, Yerusalemu ungedumu kuwa mji mteule wa Mungu milele zote. Ikiwa taifa la Israeli, anasema, lingedumisha utii wake kwa mbingu, Yerusalemu ungedumu kuwa mji mteule wa Mungu milele zote. Soma nami katika kitabu kile cha Yeremia sura ya 17 mstari ule wa 21 hadi 25. Sikia rafiki yangu mpendwa, katika kitabu kile cha Yeremia sura ni ya 17 mstari wa 21. Fungua Biblia yako, Yeremia sura ya 17 mstari wa 21 hadi ule wa 25. Anasema mstari wa 21 hadi 25, neno la Bwana linasema, sikia, Bwana asema hivi: jihadharini nafsi zenu, msichukue mzigo wowote siku ya Sabato, wala msiulete ndani kwa malango ya Yerusalemu, wala msitoe mzigo katika nyumba zenu siku ya Sabato, wala msifanye kazi yoyote. Anaendelea anasema, bali itakaseni siku ya Sabato kama nilivyowaamuru baba zenu. 23, lakini hawakusikiliza wala hawakutega masikio yao, bali walifanya shingo zao kuwa ngumu, ili wasisikilize wala wasipokee mafundisho. Sikia rafiki yangu mpendwa, mwandishi anasema ya kwamba kama Yerusalemu ungedumu kuwa mji mteule wa Mungu milele zote, endapo wangedumisha utii wao kwa mbingu. Na hivyo hapa tunaona ya kwamba Yerusalemu iliinuka, ilijiinua, mji mzuri ambao ulitiwa nakshi, mji ambao Mungu aliteua kuwa chaguo lake la kuishi milele. Na sasa mji huu unashindwa kukaa katika utii sahihi mbele za Mungu na kujiinua. Unajua rafiki yangu mpendwa, kama kuna fundisho ambalo mimi na wewe mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu tunapaswa kujifunza ni kwa habari ya roho ya kujiinua. Vile ambavyo Bwana ananyenyekea kukupenda, vile ambavyo Bwana ananyenyekea kulipenda kanisa lake, kupenda watu wake, tunapaswa na sisi kunyenyekea mbele zake, na sio tofauti na hapo. Ukifanya kinyume na hapo, unainua kiburi, unajiinua, na unajua ukijiinua kushushwa ni hakika. Na tutaenda kuangalia vile ambavyo ni mbaya sana kujiinua, kwa sababu huwezi ukawa tayari kutii yaliyo maagizo ya Mungu ukiwa na kiburi. Badala yake nini unafanya? Unaenda kinyume, unashindana naye. Ukisoma katika Biblia yako katika kitabu kile cha Mithali sura ile ya 13, sikia rafiki yangu mpendwa, katika kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari wa 10, hiki pia ndiyo kilitendeka kwa watu hawa na wakashindwa hata kutii, kuendelea kutii na kudumu katika kutii.
yale ambayo Bwana wanapaswa kuyafanya. Katika kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari wa 10, sikia neno la Bwana linavyosema rafiki. Kiburi huleta mashindano tu, bali hekima hukaa nao wanaoshauriana. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, taifa la Jerusalem ambayo Bwana aliichagua, Sayuni aliupendekeza kuwa makao yake, ilipojiinua ilishindwa kumtii Mungu vizuri. Badala yake iliporuhusu kiburi, Biblia inasema kazi ya kiburi ni kuleta mashindano, na kwa hivyo hawakuona haja ya kumtii vizuri Mungu kwa yote yaliyo maagizo yake kwa taifa lake teule alilolichagua, na kwa hivyo wakawa wanakwenda kinyume, wakawa wanakwenda kinyume. Na sikia, hiyo ndiyo pia ilikuwa moja ya chanzo. Yesu Kristo anapoutazama mji analia machozi. Yesu Kristo anapoutazama mji wenye kuvutia analia machozi. Sikiliza anavyoendelea kusema mwandishi. Ingawa Israeli waliwadhihaki wajumbe wa Mungu, sikia, na kuyadharau maneno yake. Walifikia hapo. Yote hiyo ni baada ya kuruhusu kiburi, kiburi, kiburi ambacho kwa uelewa wao moja ya chanzo kilichowapelekea kiburi ni kule kuacha kumtii Mungu na kuchukua sifa za kuona kwamba wamependelewa na kushindwa kunyenyekea. Anasema ingawa Israeli waliwadhihaki wajumbe wa Mungu na kuyadharau maneno yake na kuwacheka manabii wake, bado Mungu alijifunua kwao kuwa Bwana Mungu mwingi wa huruma. Bwana asifiwe. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, nazungumza na Mungu ambaye haijalishi yeye ambaye amekuchagua wewe, wewe uliyechaguliwa, haijalishi wakati fulani utamwonyesha kiburi, wakati fulani utatanga mbali naye, haina maana na yeye sasa kusahau. Hapana, sivyo kwa Mungu wa mbinguni anayezungumza habari zake karawasahu. Hapa anasema pamoja na Yerusalemu kwenda mbali, lakini Mungu aliendelea kubaki kuwa Mungu mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Aliendelea kuwa hivyo. Soma katika kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari ule wa 6. Anasema, hebu fungua nami, fungua Biblia yako katika kitabu cha Kutoka sura ya 34. Fungua nami katika kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari ule wa 6. Sikia, huu ndiye Mungu anaeleza habari zake. Pamoja na kutokutiiwa vizuri, yeye anabaki kuwa Mungu wa rehema. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 6. Kutoka, fungua Biblia yako mpendwa, katika kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 6, neno la Bwana linasema, sikia, Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira. Haleluya! Mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, sikia Mungu anayezungumza habari zake, Mungu ambaye wakati Jerusalem wamemwacha, yeye hakuwaacha. Yeye alibaki kuwa Mungu mwenye huruma, Mungu mwenye kusamehe, mwepesi ambaye si mwepesi wa hasira. Pamoja na yote yaliyofanyika, Mungu alibaki kuwa Mungu yule yule mwenye sifa zake kamilifu kwa watu wote. Sikia rafiki anavyoendelea kusema, mwana wa Mungu mwenyewe alitumwa aubembeleze mji usiotubu. Sikia, Kristo ndiye aliyewaleta Israeli kama mzabibu kutoka Misri. Ndio, Yesu Kristo ndiye aliyewaleta Israeli kama mzabibu kutoka Misri. Unaweza ukaona, mpendwa msikilizaji, vile ambavyo Mungu aliuchukulia mji huu. Tangu mwanzo aliendelea kuwa pamoja nao. Wakati fulani hata kama wanaonekana kuwa mbali, Mungu aliendelea kuwahurumia. Aliendelea kuwahurumia. Hakuwaacha kabisa, aliendelea kuwahurumia. Huyu ndiye Mungu nazungumza habari zake, Mungu mwenye wingi wa huruma na rehema na si mwepesi wa hasira. Anaendelea anasema mkono wake mwenyewe uliyaondoa mataifa ya kipagani mbele yao, aliwapanda Israeli, sikia, kilimani penye kuzaa sana. Ulinzi na utunzaji wake ulikuwa wigo uliolizunguka shamba pande zote. Watumishi wake walitumwa kulitunza. Je, ni kazi gani iliyoweza kutendeka ndani ya shamba langu la mizabibu? Alieleza nisiyotenda. Kusoma Isaya 5 mstari wa 1 hadi wa 4. Ingawa alitarajia kuwa lingezaa zabibu, lilizaa zabibu mwitu. Sikia, kushughulikia shamba lake, alililima shamba lake, alilipogolea na kulipalilia. Alikuwa na juhudi zisizochoka za kuliokoa shamba lake alilolipanda mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Huyu ndiye Yesu Kristo alivyokuja wakati anaingia katika mji wa Yerusalemu. Sikia, Yesu Kristo pia alitumwa kwa wakati wake aubembeleze mji usiotubu, mji wa Yerusalemu. Na alifanya kwa zamu yake, alifanya iliyo sehemu yake. Sikia anavyoendelea kusema, ingawa alizawadiwa ubaya kwa wema na chuki kwa upendo wake. Soma nami katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 109 mstari wa 5. Sikiliza Zaburi 109 mstari ule wa 5. Sikiliza neno la Bwana linavyosema, rafiki. Zaburi 109 mstari wa 5 anasema, wamenichukiza mabaya badala ya mema na chuki badala ya upendo wangu. Pamoja na yote hayo, Yesu Kristo kutendewa kama ambavyo mtunga Zaburi alitabiri, badala ya upendo wake alipewa chuki. Aliendelea kutekeleza utume wake, haleluya, kwa wa rehema, asiyekuwa na makao rasmi, aibu na umasikini vikiwa ndiyo sehemu ya maisha yake. Anaendelea anasema, aliishi kukidhi mahitaji na kupunguza maumivu. Yesu Kristo aliishi anasema aliishi kukidhi mahitaji na kupunguza maumivu ya watu, akiwasihi waipokee zawadi ya uzima. Bwana asifiwe. Mawimbi ya neema yaliyorudishwa nyuma na watu wenye mioyo migumu yalirudi katika mkondo wenye nguvu zaidi wa huruma na upendo usioelezeka. Lakini Israeli walikuwa wamemwacha rafiki mwema na msaidizi wao pekee. Wito wake wa upendo ulipuuzwa. Mashauri yake yalitupiliwa mbali na maonyo yake yalidhihakiwa. Pendwa msikilizaji na mtazamaji, Yesu Kristo alifanya bidii kuhakikisha Jerusalem, mji usiotubu, mji ambao umependelewa, alifanya juhudi kubwa ya kubembeleza mji huu usiotubu upate kutubu. Lakini nini kilifuata? Badala yake Upendo mkubwa aliouonyesha kwa mji huu wa Yerusalemu ulipuuzwa. Mashauri aliyoyatoa yalitupiliwa mbali na maonyo yake yalidhihakiwa. Ni kusema Wayahudi walimkataa. Na hiyo ni dhambi kubwa ambayo ilipelekea kama moja ya sababu kubwa ya kuharibiwa kwa mji huu wa Yerusalemu. Na unajua hiyo ilikuwa ni stahili yake. Sikia anavyosema, saa ya tumaini na msamaha ilikuwa ikipita haraka. Kikombe cha hasira ya Mungu iliyokawizwa kilikuwa karibu sana kujaa. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, kuna wakati kikombe cha hasira ya Mungu kinajaa, kikombe cha huruma ya Mungu kinajaa, kikombe cha rehema za Mungu kinajaa. Na kwa hivyo kitakapojaa, Bwana hana tena jema zaidi ya kile kitakachofanyika kifanyike, kwa sababu kikombe kimejaa. Sikia anasema, wingu lililokuwa likijikusanya katika zama zote za uvunjaji wa sheria na uasi, anasema sasa likiwa na weusi wa huzuni, lilikuwa linakaribia kuwapasukia watu wenye hatia. Na weusi wa huzuni, anasema watu wenye hatia, na yeye ambaye peke yake angeweza kuwaokoa dhidi ya hatari iliyowakabili alikuwa amepuuzwa. Alikuwa amepuuzwa. Hatari ambayo ilikuwa inawakabili kama matokeo ya kiwango cha uovu ambacho kilikithiri mbele zao. Hata ukisoma katika Biblia yako, moja ya hekima za Solomoni katika kitabu cha Mithali. Hebu sikia fungu hili katika kitabu cha Mithali sura ile ya 17. Uovu unapokisiri kwa mtu mwovu, anapoendelea kuasi, mbeleni iliyostahiki sio nzuri. Na yeye ambaye alitarajiwa kuwasaidia alipuuzwa. Na kwa hivyo hiko ambacho kinapaswa kutokea hakika kinatokea mbeleni. Nayo ilikuwa sio kingine, ni uharibifu wa mji wa Yerusalemu. Katika kitabu, sikiliza moja ya hekima za Solomon, katika kitabu cha Mithali sura ya 17 mstari ule wa 11 anasema, mtu mwovu hataki neno ila kuasi tu, kwa hiyo mjumbe mkali atatumwa kwake. Na nataka nikuambie rafiki, yule ambaye alitarajiwa kusaidia mji huu wa Yerusalemu usiangamie, alipuuzwa. Mashauri yake yalipuuzwa, huruma zake zilipuuzwa. Na kwa hivyo ilionekana sio kitu kuwasaidia. Anaendelea anasema mwandishi, sikiliza, anaendelea hapa akisema ya kwamba wakati ambao Kristo angening'inizwa juu ya msalaba wa Kalvari ndiyo siku ambayo Israeli kama taifa, sikia, anaendelea anasema ndio siku ambayo Israeli kama taifa lililopendelewa na lililobarikiwa na Mungu lingekoma. Ndiyo siku ambayo taifa hili lililopendelewa lingekoma. Kupotea kwa roho hata moja ni janga kubwa zaidi kuliko faida na hazina za ulimwengu. Lakini Kristo alipoutazama Yerusalemu, kuangamia kwa mji wote, taifa lote, kulikuwa mbele yake mji ule, taifa lile ambalo awali lilikuwa taifa teule la Mungu, hazina yake ya ajabu. Sikia rafiki yangu mpendwa, Yesu Kristo alifanya aliloweza kulifanya kwa ajili ya mji huu wa Yerusalemu. Alionea huruma, alifanya, alibembeleza, alibembeleza, alibembeleza wapate kufanya toba, alibembeleza.
Lakini hakuishia yeye tu. Mwandishi anaendelea anasema mji huu ulikuwa umependelewa sana, na ndio sababu hakuishia tu Yesu kuubembeleza. Anaendelea anasema katika paragrafu hii inayofuata, katika peji ya 14 anasema manabii walilia, pia manabii walilia machozi kwa ajili ya uasi wa Israeli uliokithiri na ukiwa wa kutisha, ukiwa wa kutisha, ambao dhambi iliuleta kwa Waisraeli. Yeremia alitamani macho yake yawe chemchemu ya machozi ili aweze kulia usiku na mchana. Rafiki yangu mpendwa, tumeona moja ya sababu kubwa ambayo ilipelekea mji huu kuharibiwa, na Bwana akaruhusu baadaye mji huu ukadhuriwa na mji huu ukateketezwa. Nataka nikuambie rafiki yangu mpendwa, haikuwa mpango wa Mungu mji wa Jerusalem, mji alioupenda sana, aliochagua uwe makao yake, kuangamia. Haukuwa mpango wa Mungu. Na tunaona ya kwamba ukisoma zaidi katika sura hii, tunaona ya kwamba baadaye Mungu aliruhusu kamanda Tito na jeshi lake kwa mara ile ya pili akaja akauzuru Jerusalem, halikusalia jiwe juu ya jiwe. Nataka nikuambie rafiki yangu mpendwa, liko jambo, yako mambo ya kujifunza katika kuharibiwa kwa Jerusalem, ambao mimi na wewe ambao tunatazamia Jerusalemu mpya hapa tulipo sasa, yako mambo ya kujifunza. Moja ya mambo ambayo tunajifunza kama mwandishi ambao ameweza kuyaelekeza katika mwisho wa sura hii ni ya kwamba kama ilivyokuwa katika uharibifu wa Yerusalemu, watu wa Mungu watakombolewa. Kila mmoja atakayeonekana ameandikwa miongoni mwa walio uzima. Watu wa Mungu wataokolewa, kila mmoja ambaye ataonekana ameandikwa miongoni mwa walio uzima. Hebu soma nami katika kitabu kile cha Isaya, fungua Biblia yako katika hilo tulione katika kitabu cha Isaya sura ya 4 mstari wa 3. Sikiliza Isaya sura ya 4 mstari wa 3, sikiliza neno la Bwana linavyosema. Tena itakuwa ya kwamba yeye aliyebaki katika Sayuni na yeye aliyeachwa ndani ya Yerusalemu ataitwa mtakatifu, yaani kila mmoja aliyeandikwa miongoni mwa hao walio hai ndani ya Yerusalemu. Lakini jambo la pili ambalo tunaweza tukajifunza kupitia kuharibiwa kwa Yerusalemu ni ya kwamba kama ilivyokuwa katika uharibifu wa Yerusalemu, na hata sasa wale ambao hawatatii Injili wataangamizwa kwa pumzi ya kinywa chake na kuangamizwa kwa ufunuo na kuwepo kwake. Soma nami katika kuthibitisha hilo katika kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ile ya 2 mstari wa 8. Sikia rafiki, hilo ni hakika na kweli. Katika kitabu cha Wathesalonike wa pili, fungua Biblia yako katika kitabu cha Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa pili sura ni ile ya 2 mstari wa 8. Neno la Bwana linasema, hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwako kwake. Kwa ufunuo kwake. Jambo lingine ambalo tunaweza tukajifunza, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kwa habari ya kuharibiwa kwa Jerusalem ya kwamba kama ilivyokuwa kwa Israeli ya zamani, hata sasa waovu wanajiangamiza wenyewe. Wanajiangamiza wenyewe. Kwa sababu hata sasa tunapata msaada wa kusogezwa mahali pa kwenda kufanya toba ya kweli, lakini tumeendelea kuwa wakaidi. Ni kusema tunajiangamiza wenyewe, maana neema imefunuliwa bado bure kwetu hadi sasa kama ilivyofunuliwa. Upendeleo bado unafanyika sana kwetu kama ulivyofanyika kipindi kile cha Jerusalem.
Lakini ni kusema tunaposhindwa kuyaona hayo na kufanya toba, kubembelezwa kote huko, tunaposhindwa kujali, ni kusema tunajiangamiza wenyewe. Anasema kama ilivyokuwa kwa Israeli ya zamani, hata sasa waovu wanajiangamiza wenyewe, wanaanguka kwa uovu wao wenyewe. Sikia, kwa njia ya maisha yao ya dhambi wanajiweka nje ya upatanifu na Mungu, asili zao zikiwa zimeharibiwa na uovu sana, kiasi ambacho hufunuliwa kwa utukufu wake kunakuwa moto ulao. Kiasi kufunuka kwa utukufu wake kunakuwa moto ulao. Hili nalo tutalithibitisha katika kitabu kile, si salama sana, katika kitabu hiki cha Mithali sura ya 5 mstari wa 22. Fungua mafungu haya haraka haraka, Mithali 5. Rafiki yangu mpendwa, dhambi ni mbaya. Dhambi inakutumikisha pasipo wewe kufahamu. Sikia mafungu haya haraka ya hekima Solomoni anayozungumzia hilo, habari ya uovu jinsi ulivyokuwa mbaya. 5:22 anasema maovu yake yatampata mdhalimu, naye atashikwa kwa kamba za dhambi zake. Dhambi unapoilea inakuangamiza, inakuangamiza, haiwezi kukuacha salama. Na pia ukisoma katika kitabu hiki cha Mithali 4:19 anasema njia ya waovu ni kama giza, hawajui ni kitu gani kiwakwazacho. Wanaendelea katika uovu, maana hawaoni kama hawako sahihi, kwa sababu wamepigwa upofu, wamepofuka. Na ndivyo ilifanyika kwa watu hawa, walishindwa kujua uthamani wa Yesu Kristo, wakamkataa, wakapuuza, wakamdharau. Kwa nini? Kwa sababu ya kifungo cha uovu, upofu waliokuwa nao, wasijue ni nani ambaye wako naye kwa ajili ya wokovu wa maisha yao na uthamani wake. Lakini pia katika hili pia fungu lingine ni katika kitabu hiki cha Mithali sura ile Mithali sura ile ya soma nami katika kitabu hiki cha Mithali 11:21. Sikiliza katika kusitiza hili. Anasema Mithali 11:21, anasema, sikiliza neno la Bwana linavyosema rafiki, hakika mtu mwovu hatakosa adhabu, hatakosa adhabu, bali wazao wa wenye haki wataokoka. Tunaona ya kwamba dhambi iliwafikisha mahali pa kuadhibiwa, iliwafikisha mahali pa kuangamizwa. Nataka nikuambie rafiki yangu mpendwa, kama kuna jambo ambalo unapaswa kujifunza mpendwa msikilizaji na mtazamaji, dhambi itatufikisha mahali pa kuangamizwa. Dhambi itatufikisha mahali pasipokuwa na tumaini, pasipokuwa na tumaini. Lakini fundisho lingine ambalo tunaweza tukajifunza ni ya kwamba kama Yesu alivyowaonya wanafunzi wake kuhusu uharibifu wa Yerusalemu kwa kuwapa ishara ya maangamizi yaliyokuwa yanakaribia ili waweze kukimbia na kuponya nafsi zao, kadhalika ameonya ulimwengu kuhusu siku ya uharibifu wa mwisho na amewapa ishara ya ukaribu wake ili wale watakaopenda kuokoa nafsi zao waweze kuikimbia hasira inayokuja. Ninapenda kutoa wito wa pekee kwako rafiki mpendwa, msikilizaji na mtazamaji unayesikia fundisho hili la pekee kwa habari ya somo letu zuri linalohusiana na kuharibiwa kwa Jerusalem. Lipo tumaini. Kama ambavyo ishara zilitolewa kwa wakati ule, hata sasa rafiki yangu mpendwa, tunapewa ishara nyingi za vile ambavyo Bwana ataangamiza dunia hii. Tusibaki tena katika maovu haya, yataangamizwa na kuteketezwa. Ninakuomba rafiki yangu mpendwa, kupitia somo hili, chagua kumtii Yesu katika maisha yako. Nikualike mahali ulipo, funga macho yako tuombe. Mungu mkuu mtakatifu, tunashukuru sana kwa somo zuri, somo ambalo linatuelekeza kukutii wewe kupitia mwana wako Yesu Kristo katika kipindi hiki, bila ya kulegeza msimamo huo, bila ya kukata tamaa.
Katika vipindi vyote tukutazame wewe, tukutii wewe. Asante Bwana kwa sababu somo hili likatusogeze na kuona umuhimu wa kuwa karibu nawe siku zote za maisha yetu. Ni ombi letu kwa jina lako Yesu Kristo, amina.
Na mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, naamini umebarikiwa sana na mafundisho hayo kutoka kwa Mchungaji Thomas Mawazo Temba, ambayo yametuelekeza jinsi ambavyo mji wa Yerusalemu uliharibiwa. Nichukue nafasi hii kukukaribisha katika kipindi cha kesho tena, kwa sababu katika juma lote hili tutakuwa na mafundisho haya makini. Karibu kesho, naendelea kufuatilia channel yetu ya Hope Channel Tanzania. Mungu akubariki sana.